Walimu tusiwe sehemu ya kukokeana. Unajua mtu anaweza akafa kwa sababu ya unafiki, hypocrisy. Unafiki tu huu ukajikuta unapoteza maisha na unamuua mwenzako aliye hata karibu. Ninyi ni walimu, ni wafanyakazi, msio walimu. Msifanye kazi kwa kujibembeleza mkaharibu mpaka taswira ya shule. Fanyeni kazi kwa misingi ya kanuni na sheria za taasisi. Ukianza kuogopa kwa sababu mkuu wa shule au bodi itakufukuza kwa sababu tu ulimshauri mkuu wa shule au mkuu wa shule alikushauri wewe, utakuwa unakosea. Wewe ni mshauri, mwalimu wewe ni mshauri. Usisite wala kuogopa jambo lolote. Shauri kulingana na matakwa ya taasisi. Watu wanasema hata sisi viongozi, kuna mzee mmoja alisema hatumshauri Rais Magufuli. Yeye ni mzee mstaafu, hajui chochote sisi tunachofanyiana na mzee Magufuli. Hajui ni muda gani Rais Magufuli anampigia simu nani kumuuliza mihimili hii ya usalama wa taifa Tanzania inafanya kitu gani? Ni kumshauri nani? Washauri wa rais kwenye idara zake wanafanya kitu gani? Kwa hata hapa nimeona ni jambo la msingi sana niwaambie kwamba nayafahamu mengine mengi, lakini singependa yavuke ukuta wa Panda Hill kwenda kutuchafua huko nje. Hata hao wenzangu sikuwaambia, ila kiukweli nimekuja tuzuie sisi kama wana Panda Hill na taasisi kubwa ya Kikristo mambo haya yasivuke mipaka yake. Unaweza ukamtendea mwenzako hivyo leo, ukaja huku nje wewe na mimi kama mkuu wa mkoa wa Katoliki nikaweka kando, nikasema hebu twende tukamkamate yule sasa tena. Na wewe tena ukajikuta huku nje umekutana tena na vyombo vingine vya dola, na wewe ukalia tena huku mahakamani, huku jela. Sasa tusiende kwa namna hiyo. Taasisi hii inafanya matokeo yake vizuri kama mkuu wa shule alivyokwisha asema hapa. Hebu tusipoteze muda kukamuliana ndimu tunaita. Mtumishi ambaye mnamuona kabisa huyu anakengeuka, muiteni kwenye vikao vyenu halali, muonyeni, muandikieni mabarua yake ambayo mnadhani, ila msimvizie mtu. Msifanye kazi ya kuviziana. Sisi sote hapa tumeumbwa kwa mapungufu sana, na yale mapungufu yale ndio yaliyosababisha sisi tuitwe binadamu. Tungekuwa tumekamilika kabisa tusingeitwa binadamu. Unajua hii gari ili itwe gari iko hivi ilivyo. Ikibadilishiwa injini ikaanza kuruka juu, sio gari, ni ndege. Kwa ili iwe gari lazima iwe vile ilivyo. Kwa na sisi tuchukuliane kwenye mapungufu, na ndio maana sisi Wakristo tunasema huwa tunamuona Yesu kama mtu anayeweza kutusamehe, tunadondoka, tunasimama. Na ndio maana tena mapadre mna kitu kinaitwa kitubio. Sisi tunakuja tunasema kitu ambacho tumemkosea Mungu, si ndio? Kwa nini iko hivyo? Si kwa sababu mnajua kuna kudondoka, si kwa sababu mnajua kwamba kuna makosa. Sasa leo linaweza likawa kwa mkuu wa shule, kesho likawa kwako, leo lipo kwako, kesho likawa kwa mkuu wa shule. Ni bodi gani itakayomsamehe mkuu wa shule, au ni bodi gani itakayokusamehe wewe kama wewe pia ulikuwa sehemu ya huo utapeli? Kwa hiyo mkuu wa shule, hii mimi kwangu ni assignment kwako, kwamba kuna vitu ambavyo mkivikosea hapa kwenye shule sasa vinakuwa monitored na dola. Mtumishi mkimfukuza akaja kulalamika kwa mkuu wa mkoa, manake ni dola ndio inachukua mkondo wake. Mwanafunzi sijui akipigwa akafa, ikatokea hivyo, manake yule mwalimu utamshughulikia wewe kidogo kwa maana ya nidhamu, lakini anakuwa chini ya dola kwa maana ya uchunguzi wa hilo tukio. Kwa kuna vitu ambavyo mtoto wako akiwa tumboni ukifanya abortion inawezekana hata tusikuulize sana, lakini mzae alafu muue, uone kitakachotokea. Maanake kuna stage vitu vikishakuwa vinakuwa ni public, inakuwa is for the public, vinakuwa ni mali ya jamii. Na kuna mahali vitu vikiwa vimejificha vinaweza vikawa ni mali yako mwenyewe.
Mke au mume anakuwa ni mali yako tu. Mkiwa mnatukanana ndani ya nyumba, hiyo ni mali yenu tu. Ila mmoja akatokea akamuumiza mwenzake, akienda kutibiwa anakuambia leta PF3. Tayari polisi inaingia hapo. Bwana, tuwezi kukutibu mpaka huyu mtu mkamate kwanza. Yameshakuwa hayo. Yameshakuwa hayo. Kwa sababu nyinyi mliavusha mambo, badala ya kujadiliana sasa kwa utaratibu tu kwa nyumba yenu, mkaona mahakama inaweza ikawasikiliza. Basi itawasikiliza mahakama. Kwa kuna baadhi ya vitu vinaruka stage. Lakini katika mahusiano pia heshimianeni. Heshima ni jambo la msingi sana.
Nakushukuru kwa kuja katika sekondari yetu hii ya Jimbo Kuu la Mbeya. Asante kwa maelezo yako mazuri ambayo daima yanatutia moyo, hasa kama viongozi kuweka misingi ya utawala bora katika taasisi zetu. Ujio wako huu, mimi nimekutana nawe tena tulipopata janga la moto. Kumbe upendo wako na uthamini sana, na salamu hizi nitamrudishia Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye leo anaadhimisha misa ya watawa pale jimboni, na mimi basi nilipopata taarifa ujio wako nimemuomba ruhusa ili niwepo hapa leo. Nakushukuru sana kwa ujio wako pamoja na msafara wako wote. Maelezo yako yote tunafanyia kazi. Nakushukuru baba, karibu tena.
Tumefarijika sana, tunajiona tuko pamoja na wewe. Basi yale uliyoyasema tutayasimamia ili Pandahili iendelee kuwa shule ya mfano. Asante sana.
Kwa niaba ya wafanyakazi wa Pandahili Sekondari nasema asante sana kwa ujio wako, kwa sababu naamini tumepata faraja kubwa, tumefundishwa kweli, wewe ni mwalimu, tumepata neno zuri kuhusiana sisi kwa sisi, ndo jambo ambalo litatufanya tusonge mbele.